Wa vifijo watapiga, wa shangwe wapaze sauti, na vile vile wa nderemo watapiga nderemo, wa vigelegele nao wasiachwe nyuma. Ila la mno ni wapenzi, watetezi, wadau na wasomi wa lugha teule na adhimu ya Kiswahili. Kunani?
Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza katika historia lugha ya Kiswahili imepewa hadhi iliyolilia na kuhitaji kwa miongo mingi, hadhi ya kutambuliwa ulimwenguni kote. Na hii leo ni siku ya kwanza, sikukuu ya Kiswahili duniani kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, ambalo lilitenga tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kuwa siku ya kusherekea na kukuza Kiswahili.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni Kiswahili for Peace and Prosperity, yaani Kiswahili kwa ajili ya amani na maendeleo ulimwenguni. Hapa Kenya, UNESCO na Wizara ya Michezo, Turathi na Tamaduni ikiongozwa na Waziri Amina Mohamed kwa ushirikiano na ile ya utalii inaongozwa na Wajib Balala wameongoza uzinduzi wa matembezi kutoka jumba la mikutano ya kimataifa KICC, kisha msafara utaelekea hadi makao makuu ya makavazi ya kitaifa hapa Nairobi, ambapo hafla kamili itafanyika.
Bila shaka kampuni ya Nation Media Group ni mdau mkuu katika kuadhimisha siku hii ya Kiswahili.
Karibu kwenye matangazo yetu maalum ya siku kuu ya Kiswahili duniani. Mimi ni wako Lofty Matambo.
Nami siku zote ukiniita Frida Mwaka nitaitika. Vile vile mtazamaji, tutakuwa na wageni wetu studioni ili kuchambua maadhimisho haya. Tuko naye Profesa Clara Momanyi, huyu ni mhadhiri na mtaalamu wa Kiswahili na pia nani?
Tuko na Alfred Mtawali ambaye ni mtafsiri wa lugha ya Kiswahili wa miaka mingi. Kwanza tuungane na wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali, ambapo kugusa tu watakuwa wanajiunga nasi baadaye.
Naam.
Tutakuwa na Nuru Abdulaziz ambaye ametoka kwenye ule msafara kutoka KICC anaelekea katika makavazi ya kitaifa Museum kutujuza hafla hii ya kukata na shoka, ndovu atamla mwanawe namna gani.
Naam.
Mbali na huyo
Tutafunga safari, tutafunganya virago tuelekee moja kwa moja hadi Pwani ambapo mwanahabari wetu Fatma Bugu amekita kambi kule, bila kusahau mkuu wa kitengo cha Kiswahili Bwana Salim Swaleh atakuwa maeneo ya Eldoret.
tutakwenda baadaye, lakini kwa sasa tuangalie yaliyomo leo katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Mbali na Kiswahili, kunani katika kapu letu la taarifa? Utayari wa IEBC, awali wametoa taarifa Frida kwa vyombo vya habari, alafu Wafula Chebukati mwenyekiti akaelekea JKIA katika anga tua ya umoja ya kimataifa kule Jomo Kenyatta, wakatoa taarifa na tunaarifiwa kwamba lekasha la kwanza la karatasi za kupigia kura limewasili.
Naam. Vile vile pia Chebukati amegusia kwamba watachapisha makaratasi milioni 22.
Naam, ni matayarisho na maandalizi ya uchaguzi, lakini vile vile hili ndo kuu, siku kuu ya Kiswahili duniani.
Duniani.
Hata Yoweri Kaguta Museveni katangaza jana kwamba Kiswahili itakuwa ni lugha rasmi pale nchini Uganda na itafundishwa kwa lazima katika vitengo vyote vya elimu.
Naam.
Mbali na hili,
Tunasema Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe, na zaidi ya watu milioni 200 duniani wanazungumza Kiswahili.
naam, asante sana.
Kampeni ya Azimio Kirinyaga wameelekea kule, na vile vile pia mwanahabari wetu atakuwa anazidi kuangalia ambaye ni Melita Oletenges.
Mbali na Azimio, katika ile mishemishe na msuko msuko wa kutafuta njia kuelekea Ikulu, tutakuwa tunakupeleka kwenye kampeni za Kenya Kwanza Marsabit. Kennedy Mureithi ni mwanahabari wetu wa masuala ya siasa, atakuwa hapa.
Naam. Haya basi, tumeuliza swali mitandaoni, nani anaangusha lugha ya Kiswahili nchini Kenya? Lofty, unaangusha ni wewe, ni mimi ama ni Wakenya?
Tutajua, lakini tuwape kitambulisho kwamba siku ya leo imepangwa ikapangika. Kitambulisho. Naam, mtazamaji, ukitoa jibu lako tutakuwa tunaangazia, maana sauti yako tunaithamini sana siku ya Kiswahili. Baadaye nitakuwa na swali, tutakuwa na swali la zawadi. Tuko na muda wa maongezi shilingi 500 tutakuwa tunatoa, lakini hilo swali ni siri, itakuwa inafichuka katika muda usio mrefu.
Naam.
Lakini vitengo mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika vilifanya vikao vyao kutoka jana ili kuweza kuiadhimisha siku hii hadi leo, na mwanahabari wetu Nuru Abdulazizi aliandaa taarifa ambayo inatupa misingi na mihimili ya kuiadhimisha siku hii. Tupate msingi huo tena tuingie kwenye maadhimisho kamili.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO mwaka jana mwezi wa 11 lilitangaza rasmi kuwa tarehe 7 mwezi Julai kila mwaka itakuwa siku rasmi ya kusherehekea lugha ya Kiswahili. Hatua iliyofanya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa na kuwa na siku maalum ya kuadhimishwa.
Na ni shirika ambalo kwa kweli linaenzi lugha zetu za Kiafrika, lugha zetu za kiasili, hususan Kiswahili. Na ridhaa hiyo pia inatufanya sisi kuenzi Kiswahili kama lugha yetu asilia.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili huko Zanzibar, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Hassan Abdalla Said, amewakumbusha waandishi wa habari nchini Tanzania na Afrika Mashariki kutekeleza jukumu lao la kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha.
Ufasaha na usanifu wa lugha katika vyombo vya habari ni jambo la msingi sana kuzingatiwa, hasa tukizingatia kwa shughuli zinazohusiana na habari huwa rasmi sana na zinafuatiliwa sana na jamii.
Said alidokeza kuwa makosa yanayojitokeza wakati wa utumizi wa lugha ya Kiswahili yanaweza kuepukika.
Tunaweza kuepuka na kupunguza makosa haya kwa kusoma makamusi mbalimbali ya lugha na vitabu ambavyo vitatuongezea maarifa na kuwa na uwezo bora wa kipragmatiki.
Matarajio yetu kuwa mapendekezo ya kongamano hili yataboresha matumizi na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kudumisha amani, umoja, ustawi na utangamano wa jumuiya yetu.
Kiswahili ni tajiri ya misamiati na kitaendelea kuwa tajiri. Na leo hii tumeona kwamba dunia yenyewe sasa imefunguka, imeona fursa kubwa iliyoko kwenye Kiswahili.
Kiswahili ni miongoni mwa lugha rasmi kwenye Muungano wa Afrika na ni mojawapo ya lugha za Afrika zinazozungumzwa na watu wengi duniani.
Siku hii ni muhimu mno katika taifa la Kenya, manake sio tu kwamba tunajulikana kwamba sisi ndio waanzilishi wa lugha hii, bali pia kule kujitambulisha kama taifa linaloenzi lugha yake ya kiasili.
Lugha ya Kiswahili kwa sasa itapata kujulikana na kutambulika na wale ambao hapo awali hawakuijua.
Kiswahili ni moja ya lugha za Afrika zenye wazungumzaji wengi, kikikadiriwa kuwa na zaidi ya wazungumzaji milioni 200 kote duniani. Nuru Abdulaziz, NTV.
Maji ni kionjo tu kueleza safari ya lugha ya Kiswahili. Lakini kama tulivyokujuza awali ni kwamba wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti. Lofty, moja kwa moja, naona umefurahi sana.
Naam. Nafurahia mwana Nuru na kienzi Kiswahili kiasi cha kwamba ameifanya taarifa akapiga mguu na njia hadi makavazi ya kitaifa pale museum yupo, na ndio maana naomba tujiunge naye kwa sasa atujuze maadhimisho haya na kwenda kwendaje.
Aha. Naam.
Hapo ulipo Nuru, assalamu alaikum Nuru.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Lofty na Frida. Hapa nipo nishawasili katika makavazi ya kitaifa jijini Nairobi. Nakumbuka kwamba wale ambao tulikuwa tunatembea nao tayari tumewasili. Kuna baadhi ambao tayari washaenda pale katika maonyesho. Kuna maonyesho aina tofauti tofauti. Kutoka hapa sehemu nipo ni mbali kiasi, kwa hivyo kwa sasa nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya wale ambao tulikuwa tunatembea nao katika ili kuweza kufika hapa. Kumbuka kwamba tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani na haswa katika mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kiswahili. Naam, mtazamaji, hapa nina watu ambao nitakuwa nazungumza nao. Mmoja kabisa mwanzo ni mwandishi ambaye ataweza kutufahamisha anaandika vitabu aina vipi na labda alianza na mapenzi hayo mwaka upi. Naam, karibu sana, tueleze jina lako kikamilifu, labda kama ni mwandishi unaandika vitabu vipi na labda mapenzi yako alianza lini? Usisahau jina lako.
Shukran mtangazaji kwa kunipatia fursa hii adhimu. Nimefurahi pia kwa NTV kwa mara ya kwanza. Mimi kwa jina naitwa Bukhaita Amana kutoka Mombasa, lakini naishi hapa Nairobi. Mimi ni mwandishi wa vitabu vya Kiswahili. Kitabu ambacho niliandika chajulikana sana ni Malenga wa Vumba. Malenga wa Vumba ilikuwa set book katika miaka iliyopita, wale ambao wamesoma wanakifahamu. Na mimi leo nimeona hii siku ni ya Waswahili, nikaona ni muhimu sana nije hapa. Lakini la kunishangaza ni kwamba Waswahili wenyewe siwaoni hapa. Na kuta watu wengine naweza sema ni wakereketwa wa Kiswahili ndio wako hapa, lakini Waswahili wenyewe siwaoni kabisa.
Labda mbona unasema swala hilo kwamba hakuna Waswahili hapa? Ni kwa sababu labda umejaribu kuzungumza nao wamekataa kuzungumza Kiswahili ama inakuwaje?
Namaanisha Waswahili kwa kizazi.
Wale ambao wana asili ya kizazi cha Kiswahili sikuwaona hapa, isipokuwa kule tulipokuwa KICC tulikuwa na kina Mheshimiwa Balala na Major General Badi na wawili watatu pengine naweza sema wale ambao wana asili ya Kiswahili. Ni kitu cha kusikitisha sana. Kwa nini Waswahili wenyewe hawalitilii maanani jambo kama hili ambalo linaadhimisha lugha yetu ya Kiswahili?
Labda unaona kwamba ni wazo zuri au ni jambo zuri kwamba watu wengine wa sehemu tofauti wanaupokea lugha hii ya Kiswahili kwa njia nzuri bila kuwa na tatizo lolote na kufikiria labda ni watu wa pwani tu ambao wanapenda lugha hii. Na labda ukiangalia ufanisi wa lugha hii hapa nchini ni kwa kiasi gani hadi sasa?
Kusema kweli, watu ambao hawana asili ya Kiswahili, nikisema hivyo namaanisha wale ambao hawakuzaliwa maybe Mombasa ama sehemu za pwani ya Kenya, wengi wanachukulia kimuhimu sana hii lugha ya Kiswahili, na wengi wanafanyia bidii kuliko Waswahili wenyewe. Waandishi wengi ukiangalia wa Kiswahili ni watu ambao hawana asili ya Kiswahili, lakini mapenzi walionayo mi pia yananifurahisha kuona kuwa watu wanaipenda lugha ile sana, wanaitilia maanani sana. Na pia kwa mara ya kwanza imetambulika lugha hii ulimwenguni. UNESCO wamepitisha kwa ni lugha ya dunia nzima, mpaka wakaipatia siku kama leo tarehe 7 Julai kwa ni siku ya Kiswahili.
Naam, shukran sana. Naam, tukisonga tu hapa kidogo, labda nimpishe mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha umma, labda kwa muda ambao tuna muda kwa sasa, tuna muda mfupi sana. Kwa hivyo kwa ufupi tu, labda ulipenda Kiswahili kuanzia lini na labda pale chuoni wasomea nini?
Okay, kwa majina ninaitwa Mwanabishe Bakari kutoka Chuo Kikuu cha Umma kiko Kajiado. Mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili, yani ninasomea ualimu na katika masomo yangu ninayosomea Kiswahili ni mojawapo ya somo hilo. Nilipenda Kiswahili tangu nikiwa shule ya msingi na vile vile nikiwa shule ya upili, mwalimu wangu kwa majina anaitwa Majua Meme alikuwa anatuhimiza sana kupenda lugha ya Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha inayotumiwa na watu kuwasiliana. Hata hivi sasa tunaona kuwa kuna siasa na watu wengi, yani hao wanasiasa wanatumia lugha ya Kiswahili ili kupitisha sera zao. Hivyo basi ninaona Kiswahili ni lugha nzuri, na wanafunzi wale ambao wanaona kuwa Kiswahili ni lugha ngumu, ningependa kuambia kuwa Kiswahili ni lugha rahisi, na ukiwa na motisha kujua lugha hiyo basi itakuwa rahisi kwako kupata lugha hiyo.
Naam, tukimalizia tu, labda huyu ametoka maeneo ya kaskazini mashariki ambayo si jambo la kawaida kama alivyosema mwandishi pale, labda tueleze mbona unakipenda Kiswahili.
Okay, kwa majina naitwa Mohamedin Hussein. Mi ndio sema chairman kwa shirika la UNESCO Youth. Kiswahili leo ni siku ya furaha hasa kwa sisi vijana kwa sababu Kiswahili tulikuwa tunasoma tangu utotoni na hadi leo hii hatujaiona kama tunasherehekea Kiswahili. Lakini leo ni siku ya furaha hasa sisi kwa sisi wana Kenya, wana Afrika, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya kwanza kutambulika na Umoja wa Mataifa kutoka Afrika yote kwa kuwa ni lugha rasmi yote. Na pia inatumika katika tastumia African Union, inatumika kama lugha rasmi ambayo inatumika pale.
Naam, shukran sana mtazamaji, kama ulivyosikia ni baadhi ya wale ambao wanashirikia ufanisi wa lugha hii hapa nchini, na tutaendelea kukita kambi hapa katika makavazi ya kitaifa hapa jijini Nairobi, na tutakujuza zaidi tu haswa katika taarifa zetu za adhuhuri.
Naam.
Tutakuwa tunaelekea kule maeneo ya maonyesho na kuangazia utamaduni wa Uswahilini. Shukran sana.
Asante sana Nuru bin Aziz. Waswahili wanasema samaki akioza huanzia kichwa. Hapa ndani ya NTV kitengo cha Kiswahili tuna kichwa chetu hakijaoza, kinaimarika kila kuchao, ndio maana kinajiunga nasi sasa. Kichwa kipi hiki Frida?
Salim Salim, mkuu wa kitengo cha Kiswahili jamani, iko kule eneo la Eldoret. Salim.
Naam, asante sana Frida na Lofty hapo studioni kwa wakereketwa, wapenzi, maashiki na watetezi pamoja na wakombozi wa lugha ya Kiswahili. Leo ni siku ambayo inaleta faraja kubwa sana kwa umma na bila shaka jamii pana ya Waswahili kutokana na kupanda daraja kwa lugha hii ashamu, lugha hii faridi, lugha hii ya kipekee na aina yake ya Kiswahili baada ya lugha hii kupanda katika ramani ya ulimwengu. Kumbuka ni katika mkutano wa 41 wa taasisi ya kimataifa ya UNESCO, ambapo wadau wote walikubaliana kwamba kwa kweli Kiswahili kimepanuka na pana haja ya kutumia Kiswahili katika ramani ya dunia kama wenzo na nembo ya mshikamano na umoja pamoja na mtagusano ulimwenguni. Leo tuko hapa Eldoret, tunajiunga na wataalamu na watalamizi wa lugha ya Kiswahili, wanafunzi, watetezi na wakereketo wa lugha hii, na wameandaa tu shughuli bab kubwa hapa Eldoret kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiunga na wengine sio tu katika taifa la Kenya, lakini vile vile katika eneo zima la Afrika Mashariki, bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla, kukienzi na kukikweza Kiswahili katika ngazi za juu kabisa. Nitazungumza tu na wachache hapa, nitaanza na wale ambao tumejiunga nao hapa, watajitambulisha na waeleze ni kwa nini pana haja na umuhimu mkubwa wa kuadhimisha siku kama hii. Karibu sana.
Asante. Mi naitwa Professor Robert Tenge Kuremo. Mi ni principal wa College ya Health Sciences ya Moi University, na kwa leo nawakilisha Vice Chancellor wa Moi University. Niko na furaha kujiunga na wenzangu kwa hii sherehe ya leo na kusema kuwa kama Moi University tulipewa nafasi to host this session. Tuna furaha kubwa, na yangu ni kuhimiza ya kwamba kama chuo kikuu letu ni kukuza hii lugha ya Kiswahili iweze kutimiza kazi zetu za kufundisha na kuelimisha na kudevelop this country. So tuko tayari kusupport mahali popote ambapo itatakikana kukuza hii lugha. Yes.
Asante sana. Nina mwingine hapa bingwa, labda tueleze tu kwa haraka haraka, kama mkereketo wa lugha ya Kiswahili inakupa faraja kiasi gani kwamba sasa ulimwengu mzima unatumia lugha ya Kiswahili kama wenzo wa amani na mtagusano, haswa tukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Professor Joseph Maitaria. Ninavyosema tu ni kwamba nchini Kenya tunahitaji kuendeleza Kiswahili kivitendo, hasa kuwa na baraza la Kiswahili. Manake baraza la Kiswahili kwa kweli nchini Kenya bado halijakuwepo, na hiyo ni njia moja ya kuweza kukuza lugha ya Kiswahili. Zaidi ya hayo ni kwamba katika ulimwengu wa sasa tunaona kwamba Kiswahili kimeenea sana. Hadhi yake imepanda, lakini hata hivyo pia inahitaji kukuzwa zaidi, na pia ule mwelekeo hasi uweze kuondoka miongoni mwetu, na hapo tutasema kwamba basi Kiswahili kimeendelea na tutaweza kujivunia Kiswahili kama lugha mojawapo muhimu ya Afrika. Naam.
Barabara. Bila shaka mtazamaji, na hata tukiangalia nembo ambayo imepachikwa hapa ni ishara tosha kwamba Umoja wa Mataifa umeshaitambua lugha ya Kiswahili kama kitovu kikuu cha amani na ustawi. Nitazungumza na mwingine kwa haraka haraka kabla sijarudisha studioni. Labda tu kwa haraka haraka. Sawa, Kiswahili kimetambulika katika ngazi za kimataifa, lakini unadhani kuna kazi kubwa ambayo inapaswa kufanywa katika ngazi za chini haswa hapa nchini kwa ajili ya kukikuza Kiswahili zaidi?
Kuna kazi, lakini nasema Kenya imeendelea sana katika hali ya kukikuza Kiswahili, na mimi kama mwakilishi wa Wizara ya Michezo na Utamaduni, wizara inajaribu sana katika uundaji wa sera ambazo zitawezesha mazingira yaliyo bora katika kukiendeleza hiki Kiswahili. Kwa hivyo najua kitaendelea tukishirikiana pamoja na wadau wengine. Asante.
Asante sana. Na mwisho kabisa, Lofty na Nuru, nina mtaalamu hapa, rafiki yetu muda mrefu, mkereketwa na mtetezi wa lugha hii ashama Kiswahili, labda watazamaji wanakutambua vipi?
Asante. Profesa Mosol Kandagor kutoka Chuo Kikuu cha Moi na mwenyekiti wa Chama cha Kiswahili cha Taifa. Kile ambacho ninataka kusema hasa kuhusiana na wenzangu wamekwisha tayari kuzungumza. Tunaitikia wito wa UNESCO kwa sababu walitambua Kiswahili na kutengea siku ya kusherekewa. Leo tumekuwa mjini kufanya matembezi na kwa kweli tunafurahi kwamba wananchi wamechangamkia Kiswahili, na kule kuchangamkia Kiswahili kunatusaidia katika mazungumzo na pia katika ujenzi wa taifa. Kwa hivyo Kile ambacho tunataka kusema hapa katika Chuo Kikuu cha Moi ni kwamba Kiswahili kienee na kiendelee kutumika katika ngazi mbalimbali.
Asante sana. Umesikia hayo maoni na kauli. Tutaendelea kukita kambi hapa, tutaendelea kushiriki katika mazungumzo ambayo yanaendelea hapa kuweza kufaidika na kunufaika pamoja na kustafidi kutokana na yale ambayo yatakayokuwa yanajadiliwa hapa. Kama tulivyotangulia kusema, Umoja wa Mataifa umesema kwamba maadhimisho ya kwanza ya siku ya kimataifa kwa ajili ya lugha ya Kiswahili yatakuwa na nembo ya Kiswahili kwa amani na ustawi. Ni fahari kubwa bila shaka. Narudisha kwako Lofty, najua mna wageni wengi pale studioni na kuna wengine wengi ambao wanachangia katika siku hii adhimu.
Naam, shukran sana Salim mwana wa Swale akiwa kule Eldoret.
Eldoret. Tuanze safari sasa tufike hadi Pwani. Mwanahabari wetu Fatma Bugu amekita kambi kule. Sasa sijui kama umetuandalia mapochopocho ya Pwani, kwa sababu Pwani inahusishwa sana na lugha ya Kiswahili. Fatma.
Ilivyo dhahiri ni kwamba Kiswahili na Uswahili ni kama zinduna na ambari, lakini mengi na mengineo. Fatma Bugu kutoka Mombasa.
Tutakuwa na link ya 1, fanya kuna another live link ya 1 PM. Kuna hapa.
Mambo mbalimbali ambayo yameendeliwa katika siku hii ya Kiswahili. Na ukiangalia kwamba tuko na makulati, ukiangalia hapa tuko na kuku wa kuchoma. Ukija hapa kando kidogo utapata kwamba tuko na mama yetu ambaye ametuandalia maragwe ya nazi. Kwa kweli unapokuja Mombasa, hivi ndio baadhi ya vyakula ambavyo utavipata hapa. Kuna chapati zetu, chapati nyororo na pamoja na chai hapa. Labda tu utatuelezea ukianza kwa majina yako, leo unahisi vipi kuhusiana na siku?
Kwa kweli nafurahi sana kwa kupata fursa siku ya Kiswahili duniani. Yaani nimefurahi kuwa sasa lugha ya Kiswahili kila sehemu itashamiri, kama vile Kiingereza kila nchi lazima uwe unakifahamu. Sasa Kiswahili itabidi kila mahali nao wakifahamu. Nafurahi sana kwa kutokea siku hii. Naam, na nimefika hapa, nimeandaa vyakula vya Kiswahili na chai pia ya Kiswahili ambayo mara nyingi wazee kama hajakunywa kahawa basi atakunywa chai ya rangi yenye viungo. Naam.
Huyo ni dada yetu ambaye ni ngwiji katika masuala ya ukungwi. Naam, twende tu kwa dada yetu hapa, dada yetu Kizondo. Naam, dada yetu kutoka Atlanta, tumekuwa tukimsikia tu kutoka Atlanta akieneza vyakula makulati mbalimbali katika taifa hilo. Naam, ukianza tu kwa majina yako, unahisi vipi? Umetoka Atlanta, umepeleka vyakula vya Kiswahili katika taifa hilo.
Pole pole shangazi. Kwa majina naitwa Jamila Kizondo, originality ya Udigo. Mimi ni Mdigo, mzaliwa wa Mombasa, lakini kwa sasa niko Marekani. Wallahi najivunia sana na Uswahili wangu, najivunia na kabila langu na kila kitu changu, yani kulingana na maadili niliyokuzwa nayo, na nikaona sina cha kushukuru Waswahili ama the Swahili community isipokuwa kuubeba Uswahili mpaka ng'ambo. Na wallahi mpaka sasa hii wamependa, wamefurahishwa sana. Na wafundisha lugha, na wafundisha kupika chakula na maadili pia ya Kiswahili. Kama mme wangu mambo mingi hajui ya Kiswahili, lakini ameyapenda, na namkanya simletee mke wa pili. Bebe, na if you marry a second Swahili woman utanitambua mimi.
Asante sana, karibu sana Mombasa, karibu nyumbani. Sawa sawa. Naam, tutakuwa tunaendelea tu kidogo tukionyesha vitu mbalimbali ambavyo yameandaliwa hapa. Kuna baadhi ya maongezi ambayo tayari yameongelelewa hasa na mgombea wa chama cha ODM kiti cha ugavana hapa Mombasa, Abdul Nasir, na amesema kwamba amesisitiza kwamba Swahili hata sheria za katika bunge ziweze kuwa kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini tukiendelea tu kidogo, ukiangalia kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeandaliwa hapa. Tuko na mabuyu. Mombasa ndio eneo ambalo utapata mabuyu kwa wingi. Kuna baadhi tu ya matunda ambayo yameweza kuwekwa hapa. Hapa tuko na achari.
Achari ambazo hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo huwekwa kwa chakula, yani kama vile appetizer. Na ukiangalia hapa tuko na achari. Achari ni maembe mabichi ambayo yameweza kupikwa na sukari na tu baadhi ya flavor mbalimbali. Na mtatuelezea tu labda siku ya leo umetuletea vyakula kama hivi, unahisi vipi?
Nahisi raha, yani nahisi nimejitokeza kibiashara yangu, na nasema wale wanawake wasijiweke nyuma, wajitokeze kujaribu kwa jambo lolote. Na hapa nauza pilipili aina, kuna na aina tofauti za pilipili. Niko na pilipili ya tende, niko na pilipili ya thaumu, niko na pilipili ya tangawizi. Najua hizo watu wengi hawajazisikia.
Naam, asante sana. Naam, tukimalizia tu kwa baadhi, kama siku ya leo mada kuu imekuwa tu kueneza amani, kudumisha utangamano na pia kuboresha maendeleo nchini, na Kiswahili kimetakiwa kuenziwa na baadhi tu ya watu waliokuwa hapa, hasa katika kutokana na kwamba lafudhi pia zinaweza kupotea, lakini ni swala ambalo kutakuwa na midahalo inaendelea, maonyesho ya tamaduni za Kiswahili. Kuna mambo mengi tu ambayo yameandaliwa hapa, tungependa kuwaambia, lakini tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo hapo baadaye. Kwako Frida na Lofty.
Na asante sana jamani, Fatma Bugu hapa studioni, watu wametiririkwa na mate, wameona pilipili, wameona achari, mabuyu da ha
Mimi sijatiririkwa, nimedondokwa.
untiririkwa undondokwa.
Lakini tuko na bunduki zetu hapa.
No.
Ukiwa na hii wewe kama Mswahili hauhitaji achari, huhitaji pilipili. Maanake tunataka tukirudi baada ya pumziko tujue tofauti ya Kiswahili na Uswahili.
Naam. Kwa sababu mimi nimeongea nini hapo? Nimeongea sijui Uswahili ama ni Kiswahili?
Pale ni Uswahili, nataka nijue tukirudi baadaye.
Kutiririkwa.
Yatadondoka mwisho yatatiririka, lakini kule Fatma ametuonyesha mankuli, vyakula na kadhalika.
Naam.
Tukirudi kwake atuambie wale wanaopika wanakimanya Kiswahili ama ni kupika na kula. Ndio maana tuko na Profesa Clara Momanyi studioni, mhadhiri na vile vile mtaalamu wa Kiswahili, na Bwana Alfred Mtawali ambaye huyu ni mtaalamu wa utafsiri, ni mtafsiri wa Kiswahili kwa miaka mingi sana.
Naam.
Lakini waonaje tupumzike kidogo Frida?
Shika upanga wako.
Tukirudi upanga ni huu.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Make sure you stick to speed limits. Slow down at high-risk areas like junctions and watch out for pedestrians. To avoid collisions, keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Every Friday at 10 p.m., NTV is dubbed as the home to the biggest and most fascinating people on TV. We give you a fix of the latest trends in entertainment, pack your eardrums with the freshest hits, and bring you the biggest names in the 254 and beyond. Energy, synergy, fun and flair. If it's hot, it's on the trend. If it's not, well... Catch this exhilarating show every Friday from 10 p.m. with the freshest trio, Osoro Mbuya Mono, the Scratch Master himself, DJ E, and your sassy homegirl, Amina Abdi Rabar. All this on The Trend, only on NTV.
The Trend, in association with Tecno Camon 19.
The weekend is final here, and on Teen Republic, it's going to be quite action-packed. On the question of the day, we're asking, what's your most memorable funkina pale kwenye Bazenga? We got to kick it with the OG, Khaligraph Jones.
We are also going to be having Progress, the Nigerian Idol Season 7 winner. On the Hangout, guys, we got to chill with Michelle and the whole Jump Rope team. Not forgetting Muziki will be courtesy of DJ Rickmo, the Afro King.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Fred fed Ted bread and Ted, Fred, bed.
They will eat unhealthy foods and they will get ill.
I think my answer is no, because they can be fed anything dangerous.
We're making a bacon and egg sandwich.
Over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member.
Shika upanga wako umukate, umukate. Shika upanga wako umkate pepo. Shika upanga wako umukate, umukate.
Ukate.
Shika upanga wako umkate
Aya, ukate pepo tu.
pepo, mkate pepo.
Yaani alafu watu wanaenda
Hivyo sasa
Ukate. Huu ni Uswahili ama ni Kiswahili? Tumesema upanga wetu leo ni huu. Unajua wengi wanamjua Alfred Mtawali kama mwimbaji wa hizi nyimbo za Kiswahili za tamaduni ya Kigiriama, Kimijikenda, lakini leo tunaangalia upande wake wa pili wa sarafu kama mtaalamu wa Kiswahili, mtafsiri.
Naam. Naam.
Tuko na nani nani studioni Kichuna?
Profesa Clara Momanyi, sasa sijui kama umesoma vitabu vya Clara.
Aha.
Huku tumepiga nyimbo, huku ungetoa ushairi.
Naam.
Clara, tuonjeshe tu ushairi tu katika kitabu chako.
Ushairi.
Hata si ushairi, yani kama sentensi.
Lakini mimi si mwanamshairi, mimi si mshairi.
Lakini umeyasoma mashairi.
Umeyasoma.
Wacha niseme hivi.
Naam.
Nitoe ubeti mmoja tu wa mshairi wa Tanzania.
Naam.
Mtu chake apendacho hakina ila moyoni. Hufurahi kuwa nacho japo hakina thamani. Nafikiri nimetosheka hapo.
Ah, mishororo miwili, tupe watatu.
Watatu siendelei.
Asante sana jamani mtazamaji, tumekujuza kwamba leo ni siku ya siku, siku ambayo wapenzi wa Kiswahili, weledi, wadau wanakikongowea, kukienzi, kukipenda, kukitweza na kukishabikia kila pahali duniani. Ndio maana tumeona kualika hawa magwiji tuchambue na kuweza kuiadhimisha hii siku pamoja. Nafikiri moja kwa moja siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya kwanza katika historia ya Kiswahili ambayo UNESCO mwaka jana katika kongamano la 41 walitangaza kwamba itakuwa ni siku ya kukienzi Kiswahili.
Naam.
Mada ya leo ni kwamba Kiswahili for peace and prosperity, amani na uendelevu utaletwa na Kiswahili. Labda kabla kwenda kwa swali ambayo tutawapatia watazamaji, pengine ufunguzi tu kwanza. Profesa Clara, unahisi vipi kwamba tumefika siku ya leo katika siku hii?
Kwa kweli nahisi vizuri sana, nasisimka moyoni, nimejaa furaha.
Naam.
Kwa sababu hayawi hayawi huwa, hayawi yasiyokuwa ya kuwa,
Huwa.
Aha.
bali ya kuwa huwa.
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 Kwa hivyo leo ni siku ya Kiswahili.
Ni siku ya Kiswahili, tunaifurahia, tunaisherehekea, tunaienzi na tuko hapa kuienzi pia.
Naam.
Kwa hivyo kwetu sisi jumuiya nzima ya Waswahili Afrika Mashariki hivi sasa tunasherehekea kwa sababu tumetambuliwa kimataifa. Hilo ndilo jambo muhimu sana, kwa sababu kati ya lugha zaidi ya 2000 barani Afrika za Kiafrika kiasili, Kiswahili kimetambuliwa. Na Kiswahili si Kiarabu wala Kiswahili si mchanganyiko wa Kiarabu na Kibantu.
Naam.
Kiswahili ni Kibantu, ni lugha ya Kiafrika, ni lugha asilia ya Waswahili.
Naam.
Naam.
Na labda wengi wangeuliza ni kipi ambacho kimechangia Kiswahili kutambuliwa?
Nafikiri niseme jambo moja, ni ule msambao wake. Ule msambao wake tangu kuasisiwa Afrika Mashariki kimesambaa ulimwenguni kote. Kinazungumzwa na watu mamilioni sasa.
Naam.
Kinafunzwa katika vyuo vingi ulimwenguni, hasa Marekani, ukienda Europa, ukienda bara Asia, wengi wanajifunza Kiswahili na wanafunza Kiswahili. Vyuo vingi vya taasisi mbalimbali vimefunguliwa na wanafunza Kiswahili. Maprofesa huko Ulaya wanafunza Kiswahili na wenyewe wamebobea katika Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo si lugha ya Waswahili peke yake sasa.
Sasa ni lugha ya kila mtu.
Ni lugha ya kimataifa, ndio maana inatambuliwa kwamba ni lugha ya Kiafrika.
Naam.
Na ule msambao wake watu wengi wanauhisi kote ulimwenguni.
Na wameukubali.
Naam.
Profesa ametaja msambao, msambao usije ukawa mtandavu. Hautakuwa mtandavu wa ndwele, lakini huu ni mtandavu wa Kiswahili.
Naam.
Naam.
Ehe.
Bwana Mtawali, hisia zako?
Ni kweli alivyosema profesa, ni kweli Kiswahili ni lugha kubwa sasa hivi, imeenea kwingi.
Naam.
Na mimi kutembea tembea kwangu nimeenda Kongo, kinazungumzwa kule. Ukienda Cameroon kinazungumzwa kule na kinafunzwa kwenye vyuo vikuu.
Naam.
Juzi nilikuwa mahali fulani Cuba, niliposimama nitoe hotuba, nilisema tu jambo na walijua maana yake ni nini, kwa sababu kina maneno yake maarufu ambayo yameenea duniani.
Naam.
Sasa hivi uwe sehemu yoyote ya dunia na useme hakuna matata, hakuna mtu ambaye hatafahamu hilo, anaelewa. Kwa hivyo ni lugha sasa imekuwa lugha ya dunia. Na alafu pia kingine ni kwamba ni lugha rahisi kujifundisha.
Kweli.
Jinsi inavyoandikwa ndivyo unavyosoma.
Kweli.
Sio kama Kiingereza.
Ama Kijerumani.
Kiingereza samaki anaitwa fish na F. Kidogo kidogo telephone kuna PH. Sasa mbona isitumiwe herufi moja tu?
Mbona hakuna mfumo mmoja wa kwamba fa iwe fa, pa iwe pa?
Mfumo mmoja, Fa iwe fa.
Naam.
Lakini Kiswahili ni vizuri, unaandika vile kilivyoandikwa unakisoma hivyo hivyo.
Alafu pia Kiswahili huwezi
Kama ni kuu ni kuu.
Kama ni kuu ni kuu, kama ni baba ni baba.
tweng.
Hakuna kutwengi kwenye Kiswahili.
Hakuna kutweng kwenye Kiswahili.
Kuna kutwe.
Ati, unajua mtazamaji, hawezi.
Kama ni
Hamna.
Kwa hivyo
mtazamaji ni mtazamaji.
Naam.
No.
Mtazamaji, na ukipenda pia unaona sisi kule tunakotoka tunakiongea vile tunavyoongea.
Naam.
Kabisa.
Nilienda juzi kule Mombasa nikapata watu wanaongea, ni sawa tu,
Sawa.
Maana ndivyo kilivyoandikwa.
ndivyo kilivyo.
Imeandikwa.
Kwa hivyo nahisi kwamba Kiswahili kimepewa thamani yake.
Kwa hivyo
Sasa hivi kimeheshimika sana na mtu hafai. Huwa mara nyingi naona mtu anaomba kama radhi, ati mtaniwia radhi, Kiswahili changu si kizuri.
Naam.
Kwa nini na ni lugha ya
Kwa nini uombe radhi?
Kwa nini kisiwe kizuri?
Kiafrika? Kwa nini na ni lugha ya Kiafrika? Unafaa kuomba radhi kama umekosea pengine Kiingereza huko, maanake ni lugha ya tatu ile, lakini Kiswahili ni chetu.
Naam.
Kwa hivyo kila Mkenya anafaa kufahamu Kiswahili vizuri, kuanzia viongozi, sisi wananchi, kanisani, msikitini, kila mahali.
Naam.
Lakini inasikitisha wakati mwingine tunawasiliana kwa lugha ya Kiingereza.
Na tunaienzi zaidi inakankambe ukizungumza Kiingereza ukikifahamu kwa ufasaha, wewe ni msomi, wewe una hadhi, lakini Kiswahili unaweza vyoga na upite.
Wewe ni msomi, sivyo?
Kwa nini iwe hivyo?
Sivyo, Ni dhana tu potofu ya kwamba Kiswahili ni cha watu wasio ambao hawakusoma. Si huyu ni profesa huyu?
Naam.
Mimi nakula hela kwa sababu ya Kiswahili vile vile na nimesoma.
Na tutakuja hapo kwa kula hela kwa sababu ya tafsiri.
Kweli.
Naam.
Naam.
Lakini kwanza nafikiri tuwaulize swali la Zawadi, na nataka kutoa onyo. Ni kauli, itakuwa ni onyo ama ni ilani. Profesa Clara pamoja na Alfred wasitoe jibu na wasijibu na hawatashiriki kwenye shindano hili. Lakini swali liko kwenye kiwambo chako, mwelekezi wetu kama ataliweka pale, tuwaulize tupatie tafsiri hizi. Tafsiri ya kwanza ni neno gani?
Pneumonia channel.
Ya pili? Aha, hizi istilahi mbili tupe tafsiri Kiswahili. La kwanza pneumonia, ni ndwele, hii ni ugonjwa fulani. Ya pili channel. Hii ni simu ambayo inahusiana na masuala ya teknolojia, viwambo viwambo hivi. Kwa hivyo tupe jibu, alafu tutakuwa tunatafuta aliyejibu sahihi kwa wakati ufao.
Naam.
Tuna zawadi ya kadi ya muda wa maongezi ya shilingi 500.
Naam.
Utakuwa unakwenda nayo nyumbani ama upigie wapendao.
Kwanza ukipata yule ambao anatongoza tongoza, akipata hiyo kadi sasa ako na muda mrefu.
Ehe. Naam. Umeleta msamiati wa mapenzi eh? Profesa, tumeuliza swali na tunataka tuanze na wewe.
Naam.
Naam.
Nani anakibwaga kukiangusha Kiswahili nchini Kenya?
Kiswahili.
Ametaja wawili watatu, lakini tupe mtazamo wako.
Nafikiri tuangalie mfumo mzima wa serikali. Manake serikali ina mamlaka, serikali ina mamlaka ya kuanzisha sera, serikali ina wajibu wa kukiendeleza Kiswahili kupitia kwa mifumo yake ya elimu. Kwa hivyo, pili, wanasiasa. Wanasiasa wengine huchukulia Kiswahili kama mzaha tu, ni lugha ya mzaha, ni lugha ya wajanja, lugha sijui ya wakora, lakini ukiangalia jinsi wanavyokiongea, wakati mmoja nilikuwa nasikiza mazungumzo bungeni, jinsi walivyoambiwa waongee Kiswahili bungeni, jinsi wengine walivyokuwa wakiongea ni kwamba wanaongea ili wachekwe kimzaha mzaha, hawatilii maanani zile hoja ambazo wanahitaji kuzitoa kwa lugha ya Kiswahili.
Mzaha mzaha tu.
Kwa hivyo kule kuwa na mzaha zaidi, sitaki kuwataja majina, lakini kule kuwa na mzaha katika funzo ama katika lugha ya Kiswahili ni upotofu na unapotosha ile dhana nzima ya kukijua Kiswahili. Serikali yetu ina mamlaka vipi? Kwa mfano, ingeanzisha sera mahususi za lugha humu nchini. Hivi ninavyoongea hakuna sera ya lugha nchini Kenya, hamna.
Naam.
Na kama ipo labda ni rasimu tu. Lakini sera ya lugha ikiwa ina uzito fulani, wananchi wote wataifuata. Na wataifuata unyo unyo kwa sababu ni kitu ambacho kimeanzishwa na serikali. Vyombo vile ambavyo serikali ingeweka ili kukikuza Kiswahili pia havipo, isipokuwa mifumo ya elimu.
Naam.
Mbali na mfumo wa elimu, hakuna njia nyingine ambayo Wakenya wangejivunia kwamba tuna chombo chetu ambacho kwacho tunazungumza, tunakuza Kiswahili.
Twafaa kuwa na vyombo kama gani?
Hamna. Tunaweza kuwa na vyombo mbalimbali. Kwa mfano, Wakenya wenyewe wapenda Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili wameshaanzisha vyombo vyao. Vile vyama vya Kiswahili. Kwa mfano Chakita, mmemsikia Kandagor, Profesa Kandagor akiongea kuhusu Chakita. Chakita kipo, Chawaki na vyama vya wanafunzi vipo hata katika shule. Hivyo havitoshi.
Naam.
Je, wale wananchi wa kawaida kule ambao wangependa kushauriwa kuhusu masuala mbalimbali ya Kiswahili, ni chombo kipi cha serikali ambacho wangekifuata? Kuna huu utaratibu wa kusanifisha lugha. Lugha ya Kiswahili ama lugha yoyote ile haiwezi kusanifishwa kwa kipindi kimoja.
Naam.
Ni utaratibu mrefu mno wa kusanifisha na kuweka maneno kisawasawa ili yawe yanatumiwa kwa njia moja. Hicho chombo ambacho kinaweza kufanya kazi hiyo kiko wapi?
Naam.
Ili kwamba Wakenya wanapoambiwa zungumza Kiswahili sanifu, wanazungumza Kiswahili sanifu kipi iwapo hakuna chombo kinachoelekeza yale matumizi sanifu ya Kiswahili?
Naam.
Hamna.
Nafikiri chombo anavyotaja profesa, labda nitakuwa nampa tafsiri ya kwa mfano, kwa nini Kenya tuna baraza la kitaifa, kwa nini hatuna tume kama tume ya uwiano na utangamano wa taifa NCIC, mbona hatuna tume ya Kiswahili iliyo na makamishna, iliyo na mfuko wake, hazina yake ya fedha kushughulikia haya mambo, isipokuwa shule peke yake?
Naam. NCIC. Lakini mi pia kidole nawanyoshea Clara, namnyoshea Clara na Mtawali kwa sababu Clara, kunradhi, kwa sababu nyinyi wenyewe tayari ni wataalamu wa Kiswahili.
Clara. Naam.
Je, mmetetea?
Mmesukuma tuwe na baraza, tuwe na tume.
Tunajaribu tuwezavyo, na wakati mwingine hata wakati mmoja kulitoka tafsiri ambazo zilikuwa mbaya kwenye kituo cha train kule. Na nakumbuka niliandika makala fulani kwenye gazeti na kwenye Nation na ikatokea,
SGR.
Naam.
na baada ya muda ziliondolewa.
Naam.
Kwa hivyo tunajitahidi jinsi tuwezavyo, lakini kama alivyosema, yes, lakini kama alivyosema profesa, serikali ni iwe na azma, iazimie kabisa kwamba tutaunda chombo kinacho sukuma mbele ama kinachohamasisha masuala haya ya Kiswahili.
Katika viwango binafsi.
Unaona? Lakini hakuna hotuba zote za, kuna ile hotuba inaitwa State of the Nation.
Naam.
Si hutolewa kwa Kiingereza tu.
Kweli.
Mama yangu akiwa Kilifi kule hafahamu Kiingereza, atajua rais amesema nini?
Hatajua.
Hatajua. Na kwani Kiswahili ni kigumu sana mpaka hiyo hotuba ya rais haiwezi tolewa kwa Kiswahili?
Kwani si Kiswahili ndo rahisi kuliko Kiingereza?
Ndio hivyo sasa. Sasa hotuba zote muhimu za serikali zingekuwa zinatolewa kwa Kiswahili. Habari zote za serikali zingekuwa zinatolewa kwa Kiswahili. Lakini unakuta Kiingereza kimetangulizwa. Na ni ile dhana tuliosema, tunadhani kwamba Kiingereza kinapewa hadhi kubwa kushinda Kiswahili.
Mhm.
Lakini lugha zote zinawiana.
Mm.
Hakuna lugha ambayo inamkalia mwenzake.
Naam.
Na ndio maana hata katika tafsiri unapata neno la Kizungu, Kiingereza, alafu sasa Kiswahili kila unapoenda.
Ndio hivyo, hata wanasiasa wanavyoongea Kiswahili chao wanakiongea kwa muktadha wa Kiingereza.
Mm. Naam.
Siasa za kuitana majina, unajua hicho ni Kiingereza tayari.
Mm. Mm.
Unaona, mwanasiasa fulani amekaribisha uamuzi wa mahakama.
Mm.
Sasa uamuzi hukaribishwa.
Ni kukubali ama kukataa?
Sasa yeye
Kukataa.
Mm.
has welcomed.
Mm.
Unaona, amefikiria. Kwa hivyo hata katika nia zetu Kiingereza
Ama iti unaleta nini kwenye meza?
hapo sasa yeye unaleta ama on the
What are you bringing on the table?
Table.
table. Unaona sasa. Sasa tunazungumza Kiswahili kwa
Ama kuketia mtihani.
Wameketia mtihani.
uketia mtihani
Mm.
Unachukuaje mtihani ukauketia?
ukauketia.
Si unaweza katakata ile karatasi jameni.
Ndo huu mtihani.
Unaona sasa ni kasumba fulani ambapo kametuingia kiasi kwamba hata katika mawasiliano yetu kuna Kiingereza pale, unatumia maneno ya Kiswahili lakini Kiingereza
Asha kumsima tusi. Mm. Mm.
Kwa hivyo tuseme tatizo ni hapo kwa mitaala, labda mitaala inahitajika kupanuka
kinapatikana mle ndani.
Hata si mitaala peke yake, ni swala zima la utashi wa kisiasa.
na mifumo.
Naam.
Ndio hivyo.
Utashi wa kisiasa haupo nchini Kenya.
Mm. Kwa maana ya political will.
Political will.
Mm.
Kwa sababu wanasiasa wengi wakishaingia kule, wakishashika madaraka, wakishaingia kule, hatuoni mmoja wao, angalau mmoja wao akisukuma ile dhana kwamba swala la lugha nchini Kenya litakuwa wapi.
Mm-hmm.
Hamna utashi, sijui kwa sababu hakuna fedha pale,
Fedha zipo
ama labda kama zipo wanazipeleka kwingineko, hatujui.
wanakodhani kuna stahili.
Kuna stahili zaidi ya lugha.
Naam. Mm.
Na lugha ndio sisi, sisi ndio wenye lugha. Language is power.
Ndio.
Mm-hmm.
Lazima Wakenya wajue hivyo kwamba lugha ni nguvu, ni mamlaka.
Mm.
Ukiwa na lugha una kila kitu.
Naam.
Kama walivyofanya Waingereza na Kiingereza chao.
Wakakieneza dunia nzima.
Wakakieneza dunia nzima, wakaimarisha mabaraza ya lugha ya Kiingereza dunia nzima, hata hapa kwetu British Councils, nini nini.
Zipo.
Kwa sababu ya fedha.
Naam. Nafikiria kwa maana hiyo pengine tutabidi tuwachochee watazamaji wetu na Wakenya wote kwamba Kiswahili si lugha tu ya kiholela holela.
Naam.
Kuna watu wanakula na kushiba na kusaza, kama huyo bwana ambaye ni mtaalam tafsiri.
Ndio hivyo.
Hata wewe pia, hata mimi pia.
Hata mimi pia niko hapa kwa sababu ya Kiswahili na
Ndio hivyo.
Naam.
nitakuwa natoa labda kionjo tu cha ni kwa nini na kila Kiswahili kule mwisho tukimaliza. Lakini Mtawali, kabla tuambie labda faida ya tafsiri, watu hufaa kulipwaje, neno moja la tafsiriwa vipi kulingana na hadhi yako, ni changamoto zipi ambazo watafsiri hupitia hadi ya maneno wanavurugwa, wengine pia wanaboronga hawa tafsiri wenyewe?
Kwanza siku hizi wataalamu wanatoa maneno kimakusudi.
Shida ni kwamba watafsiri, kuna watu hujiita watafsiri na sio watafsiri, kwa sababu wanafikiria kwamba mtafsiri ni mtu anayezungumza lugha mbili kwa ufasaha peke yake.
Kabisa.
Naam.
Lakini kuna mafunzo, lazima ufahamu kanuni za tafsiri. Je, nitatafsirije hela?
Naam.
Nitatafsirije mambo yasiyojulikana ya kijiografia kwa mfano? Nitatafsirije hizi haya mawazo, the concepts, dhana za kimatibabu, unaona, ama sheria, unaona.
Naam. Mm.
Kwa hivyo lazima kuwe na mafunzo, lakini ilivyo sasa hivi ni kwamba watu husema, si wewe unajua Kiswahili, hebu nitafsirie hapa.
Mm. Aha.
Sasa yeye anatoa tafsiri ambayo inakuwa si sisi.
Si sisi.
Mm. Direct translation.
Direct kabisa, direct kabisa.
Mm.
Sasa hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine ni kwamba pia taaluma ya tafsiri haijapewa uzito wake na hadhi yake inavyostahili.
Haifunzwi vyuoni,
Vipo vyuo karibu vitatu navyovijua Kenya vinafunza tafsiri.
vyuo vikuu.
Vyuo vikuu vinafunza tafsiri vizuri, lakini hakuna wanafunzi hawajahamasishwa waone faida zake, ya kwamba nikiwa mtafsiri nitalipwa vizuri.
Naam. Mm.
Babangu mwenyewe mi hakupenda mambo ya tafsiri miaka hiyo, lakini alishaondoka.
Naam.
Angekuwa hai angenichinjia ng'ombe, kwa sababu sasa mimi nimefaulu katika mambo mengi kupitia kwa hii lugha ya Kiswahili, unaona.
Aha. Mhm.
Lakini inabidi sasa hata watoto wetu wenyewe anapofika kuambia ukisomea Kiswahili utafaidika, sio kwamba eti Kiingereza ndio kitamletea faida.
Mhm. Naam.
Kiswahili kina faida kubwa tena nyingi sana.
Mm.
Haya.
Mhm.
Kabla tujachukua mapumziko mafupi, tulitangulia kusema na kuuliza ni nani ambaye anaharibu Kiswahili, na Bwana Mtawali akasema kwamba Kiswahili ni lugha rahisi.
Mhm. Mhm.
Lakini ukikubaliana na mimi Bi Clara ni kwamba sisi wenyewe pia tumekifanya Kiswahili kigumu, na kidole kimoja kinanyoshoa wanahabari.
Mhm.
Mwanahabari anaanza habari, anaongea Kiswahili kigumu sana. Ahlan wa sahlan wa hahlan.
Aha.
Unapata mtazamaji haelewi.
Haelewi.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunataka nafasi tutambulike kwamba hiki Kiswahili ni chetu.
Ama pia ni njia ya kuwafunza, maana tunaleta msamiati mpya, istilahi mpya katika maongezi yetu.
Wacha niseme kitu kimoja.
Naam.
Naam.
Mbona watangazaji wa Kiingereza wanapotoa habari zao, wanapozungumza, wanapotoa makala zao,
Mhm. Mm.
Mabomba yao ya maneno.
mbona Wakenya wasiseme hiki kitu Kiingereza chenu ni kigumu?
Shika tano profesa. Asante sana.
Mbona
Ehe.
Mbona Kiswahili ndo mlalamike?
wasiseme ni kigumu? Mtu akishatamka neno la Kiswahili tu kidogo ambalo fulani halijui, oh, Kiswahili ni kigumu, si hatuwezi kujifunza Kiswahili, anaringa.
Hatuelewi. Anaringa. Mm.
Wajua
Hata nikisema sabalheri profesa,
Mm.
kabisa ni nini
sabalheri nini? Tumieni Kiswahili rahisi.
What is that?
rahisi.
Sasa nitoke sabalheri nishuke niende wapi?
Nishuke niende wapi?
Haya, tutafunza jamani, lazima
Na hapo ndo mwisho wangu.
Niende niaje?
tuchukue mapumziko. Mhm.
Niseme ni aje watazamaji, ni aje?
Niaje salamu za
Msiondoke. Twachukua pumziko fupi tufanye habari za 7, twarudi nanyi mpaka saa 8 tujue mbivu na mbichi kwa nini Kiswahili kinaangushwa.
Naam. Mhm. Mhm. Haya.
Msiondoke, twachukua pumziko fupi mtazamaji.